Ili niwachekeshe. Siku moja nimepanda ndege ile, nimepanda ndege kwa mara ya kwanza. Panda ndege kwa mara ya kwanza, nilikuwa natokea Mbeya na kuja Dar es Salaam. Tena ndege baba alinilipia. Tulikuwa na mkutano pale, fanya naye semina pale. Sasa imefika pale baba akasema, wanangu, nataka leo niwatendee kitu kizuri. Sasa usisikie wivu ninapotoa hii habari. Au nakujengea wivu niachane nayo. Sasa baba akasema, wanangu, basi nataka niwafanyie jambo. Mlikuja na vitambulisho? Ndio baba. Viko wapi? Hivi hapa. Tukashangaa baadaye mzee anatuletea tiketi. Huyu ameshakata tiketi. Huyu nikiwa na ndugu yangu Pastor Jordan. Sasa tumepanda ndege, yani kwanza tuliwahi airport. Maana hiyo ikipita hiyo ni haujui itarudi lini tena. Tukapanda pale. Panda pale lisali moja tu kutoka Mbeya mpaka Dar. Mbeya mpaka Dar sio mbali, ni usafiri unaotumiaga wewe. Lisali moja tu tumeshafika Dar es Salaam, tumeshatua. Tumetua pale, ujue nguvu za kifamilia ni halisi. Nimesahau kituo cha kuja nyumbani. Yaani nimesahau nimuelekezeje bodaboda anitoe pale airport anilete nyumbani. Bahati mbaya na ndugu yangu aliniacha na bodaboda, yeye alitangulia, mimi niko pale, nimeenda kutoa hela pale kwenye simu nimlipe boda. Nimerudi bodaboda kumuelekeza. Yaani kumuelekeza kwamba natoka hapa naenda sehemu fulani, nimesahau. Kwa hiyo nimekaa naye pale mpaka nimempaki akahisi kama vile sitaki kwenda. Baadaye nikaanza kumwambia twende. Twende mpaka wapi? Nikaanza kumuuliza uliza maswali. Kwani njia huku unaenda unaelekea wapi, unaelekea wapi? Akanielezea mpaka njia panda ya chuo. Nikamwambia twende mpaka njia panda ya chuo. Nimefika pale njia panda ya chuo. Nimefika pale nikasikia Afrikana, Afrikana, nikakumbuka Afrikana. Sio nakutania na kuelezea kitu cha ukweli. Nikakumbuka nini? Pale njia panda ya chuo si daladala zinapita. Afrika nini? Mbezi, Makonde, Afrikana, Tegeta, Bunju. Nikasikia Afrikana. Nikachukua bodaboda tena. Nikamwambia nipeleke mpaka wapi? Afrikana. Nimefika Afrikana sasa pale ndio shughuli ilikuwepo. Nikakaa kwanza kabisa. Kukumbuka Usukumani. Usukumani ilikuwa yani niliwaza, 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 niliwaza. Baadaye ikabidi nimpigie mama askofu. Pale pale nikiwa pale pale nimesahau kituo cha kuja hapa. Sijui akili nilikuwa nimeziacha kule juu. Lakini baadaye nikajua tu ni manguvu ya kifamilia. Nilikuwa nasikia ushuhuda Askofu Gwajima anasema wakati fulani alitaka kuipeleka kwaya yake waende wakahudumu nayo Korea. Sasa wamejiandaa vizuri na kwaya imejiandaa vizuri na tiketi zilishakatwa. Siku ya safari imefika. Kipindi hicho ndio wimbi la corona limepita pita. Siku ya safari imefika. Kijana mmoja ni makamasi yanatoka tu, hayana break. Na ukifika pale airport lazima wakupime corona. Ila kwa ile hali tu ukimuona unajua kabisa huyu tayari anayo. Na sasa ikabidi wamnunulie barakoa, amevaa barakoa ndio anahema kwa shida kama anataka kufa. Kabidi askofu abandike kwenye simu, askofu amuombee, alikuwa kwenye simu kwa sababu alikuwa tayari yuko kule. Pigia simu akamuombea, toka pepo mwacheni kwa jina la Yesu. Akafanikiwa kupita pale vizuri, akapanda kwenye ndege. Amepanda kwenye ndege, safari tu imeanza, hali imebadilika tena. Baadaye anakuja kugundua ni roho za kifamilia. Yaani pepo zinakuja, anakuja kuombewa, pepo zinatoka, ni roho za kifamilia. Unampandishaje ndege huyu? Unamvushaje mpaka wa Tanzania huyu? Unajua kuna aina ya vitu huwezi ukajua umezuiliwa mpaka siku utataka kuanza kufanya. Ndio utajua kwamba mtoto wa miaka 3 ukimwambia kwamba wewe kwenu kuna nguvu za kifamilia zinazuia watu kuolewa, hawezi kukuelewa. Subiri muda ufike. Kuna mambo huwezi ukajua kama ni vizuizi kwenye familia na ukoo. Muda majira yakifika ndio unagundua hapa kuna ngome ya kupambana naye. Sema navaa vazi la nguvu katika jina la Yesu.